Yaani ni kitendo ambacho ndani ya sekunde moja tayari kimeshatokea. Na hata ukiangalia ile heda ambayo ameipiga mchezaji wa Pamba, wachezaji wa Simba walijaribu kuruka lakini na walishindwa kuupata ule mpira.
Yani unajua ilikuwa vipi pale?
Kwa hiyo sio kwamba walisimama hivi, walijaribu kustop lakini walishindwa.
Yani sasa subiri nikwambie. Waliosimama wapo. Mmoja wao ni Shamu. Shamu baada ya firimbi kupulizwa alisimama kabisa. Yani ni mchezaji ambaye hata sasa hivi nasi ukifanya kuangalia marejeo unamuona kabisa ni mchezaji ambaye hakwenda kabisa na motion ya mpira. Yani aliposikia tu firimbi
Na hapo hapo Shamu isingepigwa filimbi angeweza kufanya chochote kwenye ile tukio,
Alikuwa sehemu ya kustop,
unajua kuna kitu kimoja.
kwa sababu kabla hujaenda mbali, ule mpira wa juu umeenda, yule beki ambaye mchezaji ambaye ameenda kugonga kichwa ule mpira, hakuna mtu yeyote angeweza kumzuia.
alikuwa free. Yes.
Na hata wale ambao wamekuwa kwenye
Ni kweli.
Kwenye waliruka wale kwenye goli.
goli hakuna namna, kwa sababu ukimwangalia Kamara karuka mpaka mwisho, ukimwangalia Chemaloni
Ni kweli.
Karuka.
karuka hadi mwisho.
Mpaka mwisho ndio. Sasa unajua kuna kitu kimoja, mimi sijakataa, ninachojaribu tu kukusudia ni kwamba Pamba hawakunyimwa goli kwa sababu haliwezi kuwa goli kama mchezo ulikuwa ushakufa mpaka mpira unaingia wavuni. Ila walichonyimwa Pamba ni nafasi nzuri ya kufunga Anuari, kwa sababu mwisho wa siku bado kama kuna uwezekano kingetokea kitu tofauti kwenye, kwa sababu unajua huwezi kuondoa uwezekano wa wale mabeki kureact kama ile filimbi isingepulizwa Anuari.
Sawa.
Yani walikuwepo
Hata kama ingekuwa ngumu, lakini bado chance ya kufanya zaidi ya vile walivyofanya ilikuwepo.
unajua kuna hatimu, kuna ugumu na kuna kuwezekana. Yaani Chamu hata isingepigwa firimbi alikuwa sehemu ya kustop ile.
Hakuweza kustop, lakini huwezi jua pia kama firimbi isingepulizwa reaction ya wale wachezaji kwa ujumla ingekuwaje.
Na hicho kitendo najua hatimu hakikuwa ni cha walau hata sekunde labda 5 ambacho tungesema labda kulikuwa kuna space ya wachezaji ku react angalau sekunde 5, nasema mchezaji angerudi kwenye post angefanya hivi. Lakini ni kitendo ambacho kilikuwa ndani ya sekunde moja. Kwa hiyo kama ulikuwa hupo kwenye eneo la kureact, huwezi kureact ndani ya sekunde moja, urudi kwenye post uruke. Na wale wachezaji wa Simba wote ambao walikuwepo kwenye eneo la kustop ile shambulizi wote walijaribu kustop lakini walishindwa. Kwa hiyo hakuna mchezaji yoyote wa Simba ambaye kivyovyote kwamba angeweza kustop ile.
Yani mimi nakubaliana na wewe Nasi.
Hapo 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 tutakaa muda mrefu.
Yani uweze
Bado ni mjadala.
Tutakaa muda mrefu.
yani.
Hii ni Sports Arena Wasafi FM.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.